Habari ndugu zangu wapendwa, karibuni tena kwenye mwendelezo wetu wa mafunzo ya programming language kwa kutumia Java. Leo tutaendelea kuongelea zile operators zetu tulizoanza nazo kwenye tutorial iliyopita, na leo tutakuwa tumehamia zaidi kwenye kuprogram. Na operators ya kwanza ambayo tutaangalia hii inaitwa, hizi ni zile arithmetic operators operator. Yani, na operators ya kwanza ambayo nitaanza kuiongelea ni addition operator au alama ya kujumlisha ile. Kazi yake ni kama kawaida, ni kuchukua namba moja kujumlisha namba nyingine na kutoa jibu, au kuchukua variable moja unajumlisha na variable nyingine unapata jibu. Kwa mfano naweza nikasema hapa na int number num1 sawa na 10, nasema tena int num2 sawa na 20, kaja nikasema int answer nikasema ni sawa na num1 jumlisha num2. Je, print jibu system.out.println answer. Yani program yangu hapa utaona imenipa jibu, nimesema jibu ni 30, kwamba imechukua 10 jumlisha 20. Na pia unaweza ukajumlisha hata ukisema double, nasema ni double first num sawa na 0 point hiyo hapo. Nikasema tena double second number equal to je, niseme au ni print jumla, sema system dot out dot print line first num jumlisha second number. Nikija nikiprint hapa, umeona imenipa jibu, imejumlisha zile hizi namba mbili, imenipa jibu langu ni hili hapa. Lakini pia tunaweza tukajumlisha string. String tulisema ni zile sentence, maneno, herufi zinazofuatana. Kwa mfano nikisema string first name nasema ni sawa na James, nasema string last name sawa Timothy, nikasema string full name ni sawa na first name kujumlisha last name, nije ni print full name system dot out print full name. Naona hapa imeziunganisha. Kwa hiyo tunaona tofauti sasa, ikiwa ni namba, labda ikiwa ni double, ni int au ni float, inachukua namba jumlisha namba inakupa jibu. Ila ikiwa ni string yenyewe inafanya nini? Inaziunganisha zile, chukua string ya kwanza na string ya pili inaunganisha, zinakuwa string moja au value moja, inakuwa neno moja. Lakini hapa hatuwezi, hata ukiwa na long unaweza kuwa na long Sana kwa sababu hizi nani na store na namba kubwa yani. Ukitaka ustore nani long, naandika namba yako labda 96 L, hiyo ndio long. Nasema tena long a sawa na 10 long, niseme sorry, je, niseme ni print sasa jawabu out dot print jumlisha a ni run, imetoa 76. 66 jumlisha 10 ni 76. Kwa hiyo namba zote iko na short, long, int, float na double. Ukitumia hiyo operator ya kujumlisha itakupa jibu. Na ukitumia string, hizi data type ya string, ukiwa na string mbili ukazijumlisha utapata maneno mawili ambayo yameungana, ambayo yameungana, maana utaziunganisha zitakuwa neno moja kama hapa tunapoona hapa. Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa kujumlisha. Tuangalie upande wa nini, wa kutoa, operator ya kutoa. Operator ya kutoa. Kutoa na yenyewe ni kama kawaida, yenyewe inadili na namba tu. Kwa mfano kama na int a sasa s sasa na 10, tena int b ni sasa na 5, niseme system print s kujumlisha b. Nikiprint hapa, I mean ni kutoa, sorry, tunaongelea kutoa. Kutoa hapa nitapata jawabu ambayo ni ngapi? Jibu ni 5, kwamba nimechukua 10 kutoa 5. Kwa hiyo hii haina tofauti, ila sasa tofauti ya hii na jumlisha, hii inatumika kwa namba peke yake, yani operator ya kutoa inatumika kwenye operation ambazo zinahusisha namba, kama iwe ni float, iwe ni int, iwe ni double, iwe ni long au short. Ila hatuwezi kutumia operator ya kutoa kwenye string. Kwa mfano nikisema string name equal to yes, string level, niseme level 2. Haya, nije nizitoe. I mean niseme equal to name kutoa level. Simuona inaleta error, imeleta hii alama imepiga mstari mwekundu hapa. Hii ndio error yenyewe kwamba haiwezekani, yaani uchukue sentence utoe kwa sentence, haiwezekani. Hiyo ndio tofauti kati ya string na matumizi ya string na I mean matumizi ya kujumlisha na kutoa. Hapo tumemalizana kwa upande wa kujumlisha na kutoa. Tunakuja kwenye kugawanya. Hizi ni kama zinafanya kazi zile kwenye hesabu. Kwa mfano hapa nikasema nataka nizidishe, nitaweka tu hapa alama ya nyota ambayo ndio alama ya kuzidisha. Nikiprinti imenipa 50, maana yake 10 mara 5 ni 50. Na pia unaweza ukagawa, ukisema ugawe nakupa jibu ni 2. 10 gawanya kwa 5 ni 2. Tumemaliza kwa upande wa arithmetic, bado modulus, I mean sorry, nakuja kwa ile modulus ambayo ipo inaonyeshwa na alama kama ya asilimia. Na nasema hapa int sana s modulus b, ni print jibu system out print answer.
Ni run hapa, majibu ni 0. Tulisema mwanzo hii yenyewe inachukua namba moja kutoa namba nyingine, alafu ile inayobaki ndio inakuwa jawabu. Tuseme kwa mfano hapa tuweke labda hapa iwe 10 kwa 9, alafu tuzidishe hapa uone tofauti ya uone inavyofanya kazi. Imekupa jibu ni moja. 10 ugawanya kwa 9 inabaki moja. Kila mtu atachukua moja moja, hapo inakubaki moja. Kwa ndo maana ya hii modulus, kwa maana inachukua ile ambayo imebaki. Hata ukisema hapa 8 itakupa jibu ni 2, itakupa jibu ni 2 hapa. Mpaka kufikia hapo tumemalizana na upande wa arithmetic operator. Mpaka kipindi kijacho tutaongelea operators inayofuatia ambayo ni nini? Itakuwa ni logical operators. Asanteni.